Kwa saa hizi ningependa kuanza mahali tulikuwa, jinsi tulivyosema jana, na sijui kama umekaa kwa mkao wa kuweza kuona kama slides zetu ziko hai, tunaweza kuona. Lakini tunapoendelea, jana tuliona na tulizungumza kwamba for you to succeed in life, neno la Bwana linasema you should know yourself, and for you to know yourself you should meet yourself. Yaani ndipo ufahamu maisha, jifahamu wewe ni nani. Na hayo tulisoma kwamba ndipo ujifahamu wewe ni nani. Huwezi kujifahamu mpaka ukutane, ufanye mkutano, ita mkutano, ujiite mkutano, usiite mtu mwingine, jiite wewe mkutano, mkutane katika dressing room, mahali kuna kioo kirefu, simama hapo, anza kujiuliza maswali na mujijaribu kujijibu, unajijibu hilo swali, unajiuliza swali, ulizaliwa lini? Andika. Halafu unauliza swali la pili, ukijibiwa, una miaka mingapi? Una uzito, your weight. What is your weight? What is your height? Ili uweze kujifahamu. What is your weight? Yaani uzito wako. Sio ndio Kiswahili sanifu? Uzito wako, urefu wako. Halafu uulize what is your blood group? Damu yako ni group namba gani? Na utaka maswali ya aina, unaweza kujipanga na utaweza kujua na unakutana na wewe mwenyewe. Leo mafundi wahurumia, maana wanajaribu, lakini tutaendelea nayo pamoja na msihofu. Leo maiki zetu ziko na homa kidogo, na hakuna mtu ambaye hapatwi na homa. Kwa hivyo ukiweza kusoma hapa itakusaidia kwamba ni vizuri. For you to succeed in life, you should know yourself. For you to succeed in life, then know yourself. And for you to know yourself, you should meet yourself. Kutana na wewe mwenyewe, jisome, ndio ugundua mfanani na mtu mwingine duniani. Hakuna mtu sambuli yako, aina yako, ambaye anapepesa macho kama wewe, tena mnapepesa wakati mmoja, ambaye akianza kucheka tabasamu lake si kama lako. Hata muwe identical twins, hakuna mtu duniani, 7.8 billion people, hakuna mtu aina yako. Kwa hivyo usijifanye kuongea kama fulani, usijifanye kuongea na kutembea kama fulani. Baraka za Mungu zinatoka mbinguni zikija mahali ulipo. Halafu ulihama kuongea kama fulani, kutembea kama fulani, baraka zikakuta haupo. Utaishi masikini miaka yote. Na kabla sijakusukumia hiyo, tuombe. Jina lako Baba tunaomba litukuzwe, litusaidie kukuelewa na kufahamu neno hili. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. For you to succeed in life, neno linasema ni kwamba ask God to be your partner. Muulize Mungu aweze kuwa partner kwa mambo yote unaofanya. Kama una biashara, karibisha Mungu. Kile kinachofanya tuna maskini wengi, 95% of the world population are very poor. Only 5% ambao tunasema they are billionaires. Kwetu Kenya we are 51 million. 100 people wako wanaitwa billionaires. 500,000 people hawa ndio wanaitwa millionaires, ambaye anaweza kuwa na milioni 10, milioni 20, 50. Hawa raia wengine wako duniani wanakazana. Na watu wote wenye mali, Nitakuelezea kwa haraka. Wewe ukitaka kufaulu, work with God, halafu work together with your family. Na nikuhakikishie duniani kuna watu makundi matatu. Kundi la kwanza ndilo hili. Wale mnaweza kusoma, mnaona imeandikwaje? Unajua unaweza kuamini unaniona na uoni kitu, halafu unaamini unasikia na una habari. Sasa angalia kwa ubao, unajaribu kuangalia wewe na macho, kuna mtu wako na shida. Wale mnaweza kusoma hii imeandikwaje ni nini? The 3%, 3%. Kwa watu 100, watu watatu. Kwa kila watu 100, watu watatu wanaitwa the 3% group of people. Ndio watu ambao wanabarikiwa kwa njia ya ajabu, na ndio kundi la pili linaitwa 10%, kundi la tatu linaitwa 87%. Sasa nikupatie 3%, the 3% group of people. Hawa wana mambo haya ambao 3% for you to succeed in life. Nataka leo tunapomaliza utajijua uko grupu gani, na ndio utagundua kama wewe ni mmoja kati ya wale watakuwa matajiri, ama wewe ni muundo ya watu ambao watakaa masikini miaka yote, na masikini watazaa masikini, halafu watakaa masikini. Muulize aliye karibu nawe, wewe ni sambuli gani? Wapendwa, haleluya. Sasa 3% ya watu hata hapa Tanzania, you are 62 million Tanzania. Halafu kwa watu 100, watu watatu ndio hawa wanaitwa 3% group of people. And the 3% group of people, they are good planners. Ni watu wanajua kuplani mambo. Hawa wanakuwa wana plan, wako na long term plans, plans za mwaka moja, miaka 5, miaka 10, long term plans. Na wanajua watoto wake ndio wameingia chekechea. Hiyo ukisema kwa Wakenya wetu ni taabu, chekechea. Hiyo ni kule nursery school, ndio hiyo kindergarten. Wameingia chekechea. Na anajua miaka 10 ijayo atakuwa ametoka hapa akamaliza primary akienda secondary, mahali pesa zinahitajika kwa wingi. The 3% group of people anaenda anatafuta shamba, anapanda parachichi. Ndugu zetu kutoka Kenya, parachichi ni avocado. Wanapanda na anajua miaka 3, 4, 5 atapata pesa. Halafu unaona amepanda korosho. Hiyo kila mtu anajua, na anapenda, anaweza kupanga hata apande nazi. Yaani hizo ni za long term. Halafu hapa atapanda ingine ya short term ambayo itakuwa inalipa wafanyikazi. Hapa utapanda paipai, utapanda nyanya, utapanda vitunguu. Yaani ukulima, huo ndio unaitwa ukulima. Na watu hawa ndio hawa unaona the 3% group of people. They are good planners. Wako na long term. Kama ni kulima, wako na long term na short term plans. Halafu wako wazuri kwa kuseti goals. They are good in goal setting. They are goal setters. Yaani anapanda goals zenyewe si ni malengo. Ndio malengo. Maana ukitingiza kichwa sitasikia ubaya, maana akiongei, lakini ukisema ndio inaeleweka. Bwana asifiwe. They are goal setters. Unaweka lengo na unakaa na lengo, na hata ukiongea, ukikaa na wanaume wanaongea kujenga nyumba kama hizi, usiogope. Hiyo ni lengo na kulingana nao, na hata wewe utajenga yako siku ingine flat moja hapa juu. Si kuvunjika moyo na kufungana na unyamaze. Ukivunjika moyo ufungane, umepotea. Lakini ukiwa na malengo huko mbele, nasema 10 years down the line, nitauza machungwa, nitauza parachichi, nitakuwa nimeuza vitunguu ya kutosha, nitauza mamboga, pumpkins. Na utauza hizo zote, na siku moja utapata milioni zako na utaweka nyumba. You set a goal. Na Mungu wetu Wakati unapoomba ukimwambia Mungu akubariki, Mungu akubariki, na unaambia ukiomba Mungu aendelee kukubariki, anakuuliza unataka nikubariki wapi? Shamba la parachichi, shamba la mamboga, shamba la vitunguu. Na Mungu anaona wewe ni mtu wa mipango, anakubariki. Utapiga magoti ubarikiwe, ubarikiwe. Magoti unakaa kanisani unaomba tangu asubuhi mpaka jioni. Mungu anauliza nikubarikije? Ni nini uko nacho? Hata yule mama ambao unajua mjane aliulizwa ni nini uko nacho nyumbani, akasema kuna chupa ya mafuta. Yaani huwezi kukaa tu hivi halafu unapiga magoti halafu unafast, unafunga kula ati Mungu akubariki. Anashangaa na wewe. Jumapili uko kanisani unafunga, Sabato ulishinda kanisani ukiomba, Jumatatu mumekutana mkutano wa kina mama munafunga, halafu Jumanne unaomba, na Jumatano mutashinda kanisani. Wakati Biblia inasema kazi ifanywe siku ngapi? Huo tayari unadhani ni kuomba Mungu. Ni vile tu sitaki nikuambie ni uasi. Ni vile sitaki nikuambie huo ni uasi. Si hapo sitaki kukuambia, lakini ukweli hata mbingu inakushangaa. Maana Biblia inasema mtu asiyefanya kazi hata kula. Sasa unashinda hapo kuomba kuomba. Mungu ukimuomba mara moja si anaelewa. Na anasema hata kabla hamjaniomba ninafanya nini? Sasa unasumbuana na Mungu. Mungu, Mungu akubariki, Mungu, Mungu andika jina, fanya nini? Unaamurisha yeye ukiwa hapa na kule ako hujui. Hata hizo unashangaa, hata wewe, hata malaika wanakushangaa. Hii mbingu ikikosea upelekwe na umeiwa mbali, unasumbuana na Mungu hapa mbali. Mbingu ikikosea ikupeleke huko, tabu zako zitazidi, maana kila jioni uko hapa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Dawa ni ubaki hapa kuliko kupeleka tabu mbinguni. Kwa hivyo elewa hapa inasema hawa ni wazuri kwa kukeep records. Mtoto wako alizaliwa lini? Anatoa family book of records, anasoma, anasema yeye alizaliwa mwaka huu, mke wake alizaliwa mwaka huu, toto zake zimepangana. Halafu anasema tulioana mwaka huu tarehe hii. Halafu hata kubatizwa ako nayo. Family book of records imeandikwa kila kitu. The 3% group of people hapa they succeed 150 times, na hawa kazi yao ni moja, wanaajiri watu, hawaajiriwi. Na jina lingine kwa kila nchi ni wachache, na hawa ndio wanaitwa wenye nchi. Wenye nchi hapa wanaitwa wenye nchi. Wenye nchi wanaajiri watu, wenye nchi wanapewa tenda za serikali. Sasa hiyo nisiiseme sana, niulize nyinyi muko hapa Dodoma Central, ukienda Nairobi uulize kanisa letu inaitwa Nairobi Central, watu wakubwa, magari makubwa, wasomi. Dodoma Central. Ukisikia watu Central, si watu wa mambo madogo. Sasa nataka niwaulize, ni wangapi muko hapa mmepewa tenda za serikali, tenda zile kubwa kubwa za serikali? Yaani mnaangaliana na wengine, mnainama, mnacheka. Swali la pili, wakati rais wa hii nchi Her Excellency Mama Samia Suluhu, wakati alipochaguliwa ndipo atangaze baraza la mawaziri, ni wangapi hapa mlikuwa mmetuma application ili upewe kazi? Wakati alipokuwa anachagua mabalozi na wa chairman wa parastatos, nani aliandika barua huko? Yaani mnakosa kunijibu kwa kutoelewa ama mumeelewa ukagundua wewe si mmoja wao. Wapendwa, haleluya. Bwana asifiwe. Hata kwetu Kenya, rais wa kwetu alipochaguliwa, halafu ikafika anachagua baraza la mawaziri 22, applicants walikuwa 500. Halafu wakachaguliwa 22. Halafu Kazi zingine ambazo zilikuweko watu walituma, lakini wale ambao ni level yetu hakuna mtu hata alijua ikitumwa, wala hawakujua huwa inatumwa. Hata hakuna mtu hata kama angejua angetuma. Maana wewe unapojiangalia kwa kioo unajilinganisha, mimi ni sampuli ingine ya mtu, mimi siwezi kufanya kazi State House, siwezi kuwa kwa baraza la mawaziri. Ulishajimaliza bei kabla hujamalizwa bei. Sasa hata kuonekana State House ni kama makosa. Hata ukiingia unaogopa, maana hujui mlango ya kuingilia na kutokea, na unakaa wasiwasi. Inategemea. Ukitoka 3%, group ya pili inaitwa the 10% group of people. The 10% group of people, they are good planners and they are good in goal setting, but very poor in recordings. They don't record anything. Poor in evaluation. Hawafanyi chochote. When you get sick or you move out of your area, your business is also affected. They always sleep late, tired, annoyed. Their wealth is wasted, stolen, and get lost. And they only succeed only 50 times. Hawa wanaitwa the middle class people. The middle class wanaenda na zile gari ndogo ndogo, wanaenda na zile gari ambazo first class 3%, magari yale makubwa yakizeeka wanauzia the middle class. Halafu wanaenda nayo magari mazee. Na ajabu ni kwamba wenyewe hawa ni watu ambao wana biashara nyingi. Pale ana kahoteli, upande wa chini huko aliweka boutique, mke wake anauza nguo kule, na upande ule ana kando na hoteli huko pale ako na store ya cereals, halafu ako na darandara iko barabarani tena nzee. Huyu jamaa anazunguka kwa kila biashara, ndio unaona wanarara wakiwa wamekasirika. Anakuta kahoteli bado hakajauzwa, maana vile vimutu vilipika mandasi na chapati zikala zingine na ingine pesa wameiba, wamegombana. Na yeye hufuta watu kila wakati, wakigombana atafuta yeye. Halafu ameenda darandara imeharibika, na mara moja wanasema polisi barabarani na karakacha. Hiyo inaweza kuwako, lakini kila mara iko kwa garage. Botiki ya mama iko na iko hai. Huyu jamaa anazunguka kila mahali. Wanaitwa the middle class people. Watu hawa utajiri wao unaharibika, maana amenunua ploti huko na akanunua ingine huko. Na hata tukiwa Dodoma ako na ploti Mwanza na anaishi Dodoma. Unauliza itajengwa lini, nani ataimanage? Lakini anasema nyumba yao ya kuishi iko kule Dar es Salaam. Dar es Salaam nyumba ndio, na unaishi hapa kibiashara. Halafu tutakapochoka tutaenda Dar es Salaam. Na hiyo ya Dar es Salaam iko na nani? Nimeweka mtu. Na ile iko Mwanza, hiyo ndio tunatafutia mtu. Ilikuwa na mtu akatoka. Halafu shamba muko naro Moshi, na ingine iko Arusha. Halafu una roli iko mahali fulani yenyewe hubeba kutoka Mbeya ikienda mpaka inapeleka vitu upande ule mwingine, unashangaa. Yaani mtu huyo anahangaika, mali yako nayo too much disorganized. Ile ploti iko huko na huko, mke wake hajui. Mapato ya hapa na pale, mke wake hajui. Ili mtu siku moja itafika atakohoa koho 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 koho, ni COVID koho koho, na mwanaume koho mpaka hospitali anawekewa kajana kamoja kana mlinda koho koho koho. Muda usio mrefu anazima taa. Wakati wa mazishi watu wanaongea, watu wa familia wanaongea, wanauliza nani alikuweko, wanasema ni fulani. Modambi, njoo hapa, baba yako alisema kitu. Nasema hakuniambia. Hana will, hana record, hakuna mtu anajua. Ako na account, bank accounts tatu, mke wake anajua moja, income haijulikani. Fedha hizi zote huchukuliwa na serikali mpaka ikingojewa watakuja kwa sababu ni familia ambayo haina bajeti ya pamoja, familia ambayo haina rekodi ya chochote. Kama wewe Unaelewa watoto wako ni wanne, ndio umeandika kwa kitabu mahali, ndio. Anza kufikiria labda huko kwa 3%. Halafu angalia akaunti yako, mke wako anaijua, ndio. Hii ni kamu yake, mke wako anaijua, ndio. Na mko na kitabu kinaitwa Family Budget Book. Bajeti ya nyumbani, mahali mnaandika kitabu. Ukiambiwa hebu toa bajeti ya mwaka 2001, unaingia kwa maktaba, unavuta kwa shelf kitabu cha mwaka 2001, unauliza unataka ya mwezi gani, unatoa. Yaani unapata mshahara, unaingia supermarket, unanunua kulingana na vile unasikia unasukumwa na mwili. Halafu unaangalia unasema watoto wangu leo watakula mikate, unasonga mbele, unanunua juice kichupa kikubwa, unasonga mbele, unanunua yogurt kichupa kingine. Halafu ukiingia sokoni unanunua makabeji, unanunua mamboga, unanunua mavitu mingi tu, unamalizia na dania. Dania hapa inaitwa nini? Bamia. Dania ile matawi inanuka vizuri ile. Tunakuaga hapo kama fagio tudogo. Halafu ukisha nunua unaona mahindi mbichi na mamboga, unaanza kupanga ni nini italiwa ni gani, na ile ambayo haina mpango hiyo tunazita kwetu ndania. Inawekwa kwa kirasi, inawekwa. Nafikiri ni ya kudecorate nyumba, lakini ni kwa sababu hamuna family budget, ni kwa sababu hakuna family menu. Chakula kile mnakula wiki hii yote, menu yenyu inasema tukule nini? Kwa kusema ukweli, ndio ugundue wewe ni sambuli gani ya mtu. Uko na menu kwa nyumba yako, kwamba Alhamisi jioni kama leo jioni unajua menu inasema ni chapati, jana ilisema ni ugali, kesho asubuhi kutakuwa ni ulezi na mkate, jioni yake kutakuwa sasa, nilisikia inaitwa masabato, makande. Wapendwa, haleluya. Kama hauna menu na hauna budget yoyote, hauna family book of records, hauna family budget book, hauna chochote, mnanunua chochote, mnapika chochote. Ndio ukiuliza mama yoyote hapa, muulize, na leo jioni watu wako watakula nini? Nasema nikifika huko, yani nyumbani, nikifika huko mama husema watajua. Halafu unasikia mwingine anasema kwa haraka, mimi nikiingia jikoni dakika 5-10 watu wangu wameshiba. Ogopa huyo mama, umuogope ya kutosha. Dakika 5-10 watu wako wamekula. Ilitayarishwa nini? Ndio hapo anakuja kugombana, huyu akishe jiko, huyu afanye hivi, mara moja katakata cabbage hapa, halafu unaona anachagua rice. Kwa hiyo inaitwa mchere, wanakagua na mara moja inachemushwa. Italiwa na nini? Na cabbage. Na imewekwa nini? Carrot na nyanya. Halafu imechanganywa hapo na mavitu. Watu wote wamekaa hapo wanangojea kula mavitu imechanganywa. Watu wangu dakika 10 wamekula. Ogopa chakula ya dakika 10 duniani. Na ndio hawa kutokana na hiyo hawana record, hawana chochote. Na kwa sababu hawaajiri watu wa maana, akiwa mgonjwa akienda hospitali duka limefungwa, akienda safari ameenda na duka lake. Tukitoka afadhali hawa wanabarikiwa 50 times. Sasa kuna hawa wengine, ukitoa 3% na 10% umebaki na nini? 87. 87 wanatoa the 87 group of people. They are poor planners. Hata jina planning hawajui maana yake, they don't plan. Jambo la pili, hawana goal. They don't have any goal. Hawana record yoyote. Hawawezi kusucceed kamwe. Na hawa hawajui sheria za nchi, wanashikwa, wanaendesha magari mashangingi makubwa, tena tinted. Ligari linapita chichichi, polisi hata akiliona hufanya hivi. Lakini hawa uzuri wao 87, wengi wao hawana gari. Hawa ndio unaona bajaji zililetwa kwa ajili yao.
Hawa ndio watu wa bodaboda. Hawa ndio wanaona baiskeli zinawasaidia. Hawa wanaenda nyumbani kuanzia saa 10:30, saa 11. Foreni yote traffic jam. Ndio hawa, ukisikia barabara imejaa traffic jam, si wale 3%, ndio hawa. Wanajaa barabarani wa mguu, na kuna mahali wanavuka wote mbio, na rafu wamebebana wote, na bodaboda imebeba wawili ama watatu, na wengine bodaboda wamejishikilia kwa roli, wa baiskeli wameshika roli wasukumwe, wa mguu wako hapo ndani, wote wamejaza jam kila mahali, na traffic jam duniani kwa kila nchi, saa 10:30 mpaka saa 2. Na uzuri wao hupenda kwenda nyumbani mapema. Ikifika saa 1:30 wameshuka kwao, area ya kwao, na saa 1. Na maana hawapiti supermarket, wakishuka wanaenda kwa soko ya huko kwao. Hapa kuna wamama wengine wako na korobai, ile kataa ya kanaundwa, kuna kataa ya mkebe ambao huwa kanajishika kiuno. Mnajua hiyo kataa? Si mnajua hiyo kamkebe ambao kamejishika kiuno hivi, alafu kamewekwa blanketi kwa kichwa inatokea hapa, kanatoa moshi kama trakta. Ndio hawa. Halafu wanapita huko, wananunua nyanya, wananunua samaki, samaki ya kuchomwa hapo, wananunua makande yamechemushwa, wananunua wali hapa ati imepikwa. Wanapenda mambo ya rahisi, wakachukua, wakaenda wapike mara moja. Saa 2 wamekula. Na ugali imepikwa kubwa. Saa 3 karibu na kwao, wote wamelala, eseti hiyo yote. Wote wamelala, maana ugali nusu kilo ikianza kusiagwa kwa tumbo wamelala. Hawa wanaitwa 87% huwa wanaitwa wananchi watukufu. Wanaongezewa jina watukufu ili wasivunjike moyo. Wale wanaitwa wenye nchi, hawa wanaitwa wananchi. Wenye nchi iko na wenyewe, lakini hawa ni wananchi, lakini waongezee nini? Ni watukufu. Ndio hawa watukufu. Hawa hawaajiri mtu duniani, wenyewe huajiriwa. Mke ameajiriwa, yeye ameajiriwa, toto zimeajiriwa. Toto hazikumaliza shule. Hawa ndio huenda shule na wanaitisha masomo ya bure, shule za bure. Hawa wenyewe ndio utakuta baba ni watchman, amevaa uniform, amenunuliwa uniform na kampuni, amewekwa bakuli kichwa ati ni kofia, halafu ako na rungu ndefu, halafu anataka kijana wake aajiriwe hapo, abebe hiyo rungu na bakuli kichwa. Na kazi yake ni gani? Ni kufungulia wenye nchi, kufungulia wenye nchi mlango, gate, aingie. Anafungua, na yeye ni driver. Kazi yake ni driver. Kuna mkubwa anabeba. Na yeye miaka yote ofisi yake kama ni driver, kazi yake ni kupanguza hiyo gari hapo. Hiyo ndio ofisi yake hapo. Mawazo yake haiendi mbali zaidi ya gari. Hawa hawabarikiwi hata kidogo. Hawabarikiwi hata kidogo. Wana ujuzi mmoja, kuzaa toto mingi. Toto 6, 7 mpaka 8. Na wana ujuzi ya kuwalea. Akipika ulezi mpaka aweke debe moja jikoni ili vitoto vigawane hiyo uji yote. Wakati ni msimu wa mahindi mbichi, hakuna formula ya kuchoma mahindi. Maana toto 6 ziko hapa na kila mtu anataka kuchoma. Kelele ile iko huko ni vita kama ya Kosovo. Ni watu iko majaribu ya kutosha. Toto zao zinarara kwa orofa. Wanaleta kitanda ya deka 2 hapa, 2 hapa, na zingine hapa, na zinaundiwa ngazi ya kupanda mpaka juu. Toto zinarara kwa orofa. Watoto hawa, maana elimu ni ya bure, hata matokeo ya elimu itakuwa ya bure na maisha yao itakuwa ya bure. Wazazi, mpaka mahali tuko, 3% group of people wenye nchi, 10% group of people the middle class, 87 group of people, the 87% group of people ambao ni wananchi watukufu. Muulize jirani yako, uko grupu gani?
Muulize bila kumhurumia, muulize akwambie ako grupu gani, na maana amejua na amejionea. Muulize kama ako grupu hiyo, kuna matumaini ya yeye kubadilika, kuna matumaini ya yeye kubadilika. And let me tell you, you can conquer the past and create greatness in you. Weka mchezo chini, hama hiyo tabia ya wazazi wenu. Maana babu yako alikuwa analima mahindi na maharage na mihogo. Alafu huyo ni babu yako. Baba alipokuja akalima mahindi na maharage na mihogo, na wewe unang'ang'ana na mahindi na maharage na mihogo. Ni wapi huko mlipewa oda ya vitu hizo? Babu yako alizaa toto 8, baba yako akazaa 7, na wewe unazaa 6. Hata wewe ukizaa hiyo yote, ni wapi utatangazwa na radio hongera? Waambiwe hongera kwa kuzaa toto mingi, kuna zawadi ya kupea wazazi. Utaumwa na tabu, utazeeka kabla miaka, na utaona mama, maana kila mwaka ni mjamzito, kila mwaka ni mjamzito, miaka 6 mjamzito, miaka 6. Ngoja mama, ukifika miaka 50 utakaa formula ingine, na utakaa kama ulizeeka na hujazeeka. Mugongo ilishamalizwa na mzigo ya mbele, halafu kakitoka hapo kanarudi mzigo ya nyuma na mzigo ya mbele, halafu wewe utakaa kitu ya aina ingine. Ndio unaona wamama hutembea kama miguu iko inaitwa nini hiyo kitu, yaani kama ako na matege ambayo unashangaa kama iko kombo. Ngoja uangalie mama yote toto 7 8 miaka 60 hana formula. Anakaa kana kwamba anaweza kaliwa hapa nyuma, na kumbe alibeba mizigo ingine mbele kila mwaka. Unashangaa. Na wasihi kina dada wale mko hapa, kwa jina la Yesu, yule ambaye mnachumbana naye na mtaoana naye, muulize maswali, unataka tuwe na watoto wangapi? Kama ni ile sambuli ya watoto 8, mwambie na kusihi kwa jina la Yesu, tafuta mwingine. Kubeba mizigo, serikali ya Tanzania haitaki oda ya aina ile, maana haijapeana. Mungu wetu wa mbinguni atubariki. Uko na mpango gani mahali ulipo? Nataka nimalize kwa kusema neno hili. Tuwe wengi, tuwe wachache, dunia inaisha. Kwa hivyo hata ukizaa toto mingi, umezaa the wrong time. Maana toto wakati wetu tulipozaliwa, wakati ule ulikuwa unaenda mguu kavu, unaenda mguu kavu bila kiatu, na mguu hata ulikuwa umekauka kuliko soro ya kiatu. Maana nakumbuka tukicheza mpira, hata ungekanyaga mwiba unavunjika, mwiba wenyewe unavunjika. Halafu tunaenda na shati na ni jioni na kunanyesha, unanyeshewa, halafu mvua ikiisha moshi inatoka kwa mwili. Wala wanaume wa hiyo miaka, na ulikuwa unapata lishe bora. Sasa leta kitoto saa hii ukiweke hapa nje kinyeshewe. Wewe na mama yake unapeleka toto na mama kwa hospitali, wanakuwa admitted wiki nzima, pneumonia. Na ukicheza mtoto apotee, atakufa. Sisi hatukusumbuliwa na pneumonia wala hatukujua kuna magonjwa. Unakaa na shati moja ya kaki na kinyasa hakuna. Hata wewe unaelewa hiyo miaka. Halafu tunapasua hiyo shati pande hii na unaipasua pande hii. Ukikimbia inainuliwa na upepo. Halafu umeweka mikono hivi kama ndege. Hiyo ndio ilikuwa maisha. Halafu wakati kumenyesha unaenda mahali maji inapita. Halafu unaenda hapo kucheza na huwezi kuwa mgonjwa. Ukifika nyumbani hakukuwa na chapati miaka hiyo, ilikuwa haipikwi duniani, na kama ilipikwa haikupikwa kwetu. Yaani wengi hiyo miaka ya huko nyuma. Kwa hivyo hakukuwa na hiyo shughuli ya chapati. Mama anapika, ana smash, inawekwa mahali kwa uteo, inawekwa kwa store, haifunikwi. Ukitoka shule utaenda huko unapewa kimoja saisi hii na kilipikwa jana, na huko kwa store kama panya alipita juu yake, kama mjuzi alipita juu yake, hakuna ugonjwa.
Jaribu leo uweke chakula huko, halafu mtoto wale aume na tumbo. Nataka nikuambie dunia imeharibika, ni wewe haujajua. Elewa mapema, dunia imeharibika. Na nataka nikuhakikishie dunia imeharibika. Kichakula, chakula kimechanganywa na dawa. Dawa za kulima kwa nyanya, dawa kwa kila aina ya chakula, halafu GMO ambayo wanadamu wanapokula magonjwa ya kansa yanapangana. Ndio unakuta kila mwanadamu saa hii ako na viini vya kansa ndani yake. Kila mwanadamu, hata uwe namna gani, maana ile vyakula tunakula, huyu amekamua ng'ombe yake, lakini ilipewa sindano wiki hii, na ilikuwa baada ya kupewa sindano ingoje siku kadhaa, lakini maana nataka pesa ya maziwa, amekamua. Umepewa maziwa, maana huko uliandikisha maziwa huko kwake. Yaani maisha yako umemkabidhi, utakuwa unakunywa maziwa kutoka kwake. Ng'ombe imedungwa sindano, dawa imeingia, maziwa umepewa, na yeye mwenyewe hata kunywa, anajua hiki kipindi mpaka siku 7 ng'ombe haitakamuliwa. Lakini wewe utakunywa, maana ana haja na pesa zako. Na ukisha kunywa, yule amekuja sokoni na nyanya kubwa maridadi na metameta, hata inaoshwa na siku hizo wanaipaka mafuta nyanya, lakini dawa ndani. Unakula dawa ikiwa kwa nyanya, dawa ikiwa kwa maziwa, halafu unaletewa nyama ya kuku, wamenunuliwa wote, mapaja makubwa, inauzwa bei nafuu. Ni kifaranga wa wiki 6. Alipofika wiki 4-5 ameuzwa. Kilidungwa sindano kikafura mara moja. Dawa iko hapo, na wewe unachukua na kitoto chako mnakula. Ndio unaona siku hizi tuko na vitoto saizi vinene vinono, yaani kikitembea unashangaa hiki nacho kilitoka wapi? Na ukiangalia baba yake kamekonda, maana baba alizaliwa na akalewa na makande. Sasa hiki kimelewa na broiler. Kwa hivyo kimekula nyama ya kuku wa broiler na chenyewe kimekuwa kimutu broiler. Kikienda shuleni hakishiki kitu wala hakielewi, magonjwa ndani ya mwili. Na ndio unakuta lifespan yetu imetoka miaka 70 imekuja mpaka 64. Lifespan ya hapa Tanzania muko 62. Na hiyo inategemea na vile unavyokula. Na hiyo yote inaonyesha dalili za kurudi kwa Yesu. Nikielekea kumaliza, ningependa nikutie, maana neno lina ambaye anadira unaweza kuona hiyo vitu imetokea hapo, tuokoe. Nataka nikueleze dalili za kurudi kwa Yesu kwa haraka, maana zote nilikuambia jana ni 10 na dalili mbili za kurudi kwa Yesu, ndipo tuweze kuona. Je, unabii ni nini? Tulisoma hapo inasema, nasi tuna ile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo inasema ambalo, wacha mtambo itengenezwe, neno la unabii. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Halafu mpaka tutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Na ndivyo inasema Amosi 3 fungu la 7. Amosi 3 fungu la 7 inasema namna gani? Amosi 3 fungu la 7 Inatuambia hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Dunia haishi bila Bwana kutujulisha. Na ndivyo inasema, basi uyaandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakao kuwepo baada ya hayo. Ufunuo 1 fungu la 19. Lakini mahali tutasoma ni juu ya neno la unabii ambayo linasemwa wazi kwamba ni lazima mambo haya yatokee. Na hiyo Ufunuo 1 fungu la 19, kama umepata dalili za kurudi kwa Yesu, kutakuweko na vita na matatizo. Kama umepata Ufunuo, chukua mic, soma. Ni 1 fungu la 19, ndipo twende kwa haraka. Msomaji unaweza kusoma.
Ufunuo 1. Ufunuo.
Ufunuo ni 1 fungu nalo ni la 19. Inasema
Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
ndio mambo uliyoyaona na yale yatakayokuwa na yatakayokuja, ambayo inaonyesha juu ya dalili za kurudi kwa Yesu, kwamba alisema siku za mwisho kutakuwa nini. Without a moral compass we are thrown into a state of confusion. Usipoelewa kwamba saa ndio hiyo ya unabii, saa inaonyesha wakati umefika, ndiyo inasema dunia yenyewe inawayawaya, dunia yenyewe inaelekea kuanguka. Kivipi? Inasema dunia inalemewa na dhambi. Usome Isaia 24, Isaia 24 fungu la 19 mpaka 21. Tunaelekea kumalizia dakika hizi za mwisho hapa ili tuweze kuona. Soma inasemaje Isaia?
Isaya 24:19. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana,
Ndio dunia ndio hii inapasuka na inaangaika, inasumbuka, elekea
dunia kutikisika imetikisika sana.
matetemeko ya nchi kila mahali.
Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Ndio, ndio. Neno la Bwana linasema dunia ndiyo hii ambayo zamani ilionekana mviringo, leo inapasuka pasuka. Baba na mama hawaelewani. Kila nchi, serikali na serikali zinapitana. Madeni kwa kila nchi, madeni kwa kila familia, magonjwa kwa kila mwanadamu, na yule hana ugonjwa wowote duniani ni wa kutafutwa. Hakuna mtu hana viini za ugonjwa ndani yake. Vyakula tunavyokula vimekumaliza. Dunia inawayawaya kama machera, na dunia imelewalewa kama mlevi. Dunia itaanguka wala haitainuka tena. Mpendwa, nataka nikuambie mapema, hata kama una mpango wa milele hapa, kama haupangi na Yesu hauendi mahali, maana yeye ndiye ako na umilele peke yake. Hata kama uko na degree kiasi gani, hayo ni makaratasi, na wanataka nikuhakikishie duniani certificate ni mbili za maana. Birth certificate ya kuzaliwa, death certificate ya kufa. Hii makaratasi ingine yote okota, soma, jaza yote kwa bahasha, jaza kwa sanduku, lakini siku ile utakufa pu, yaani ufe pu. Hakuna certificate yako itasomwa mahali popote. Wakati oroji yako itasomwa, kuzaliwa kwake, kulewa kwake, kuoa kwake, halafu watoto, ameacha mjane, ameacha mama na watoto wanne na wajukuu 10. Hakuna kitu inasema ameacha degree. Hakuna kitu itasoma uliacha ng'ombe 8. Haitasomwa uliacha kuku. Wewe na kuku mko mbali, wewe na ng'ombe mbali.
Saa hii utalinga nazo kuku, lakini ukifa wataendelea kutaga na mayai itaendelea kuliwa, na hutakuta kuku kwa maombolezo yako. Hata kwa mazishi hawatakuja. Ndio ugundue hamuna uhusiano. Elewa mapema, ufe leo, ng'ombe watakamuliwa jioni na wanadamu watakunywa hayo maziwa, na kwa mazishi ng'ombe hawatakuja. Ni wewe tu unahangaika na ng'ombe, unatukana mke wako, unatukana hawajapewa maji, hawajafanya. Wewe madigrii yako itabaki kwa bag, hayataletwa kwa mazishi watu waonyeshwe. Nilimutu. Na tena hutaitwa Njuguna wakati unakuja kuzikwa, hautaitwa Njuguna. Wanauliza mwili uko wapi? Hata jina limepotea. Mwili yani ni maiti. Watu wote wakifa, waliosoma na wasiosoma, wote jina ni moja, maiti. Halafu wakati wa kuzikwa, mwili. Kamwili kadogo ni kamchanga kadogo, kimwili kikubwa ni kimchanga kikubwa. Kwa mavumbi, pasta anasema, kwa mavumbi ulitoka na mavumbini unarudi. Ndio ugundue wewe si kitu, utasumbua watu. Vile ulivyo, usihangaishe watu. You are very special. Unafanya kazi State House, unaenda wapi? Elewa, ni saa hii tu unapumua kidogo. Wacha itoke. Ndio ugundue. Hutaona mtu, hutasikia wakiongea. Nyumba yako ulijenga ya milele, watu watakuwa na jaa huko, wanalala huko, na wakati wamelala huko ndani, wewe umelala pale nje kwa shamba. Ndio unaona mkisha kufa kwa boma yako unazikwa pale, halafu inawekwa kwa msalaba. Watu wanalala ndani, wewe unalala nje. Mwambie mwenzako, koma kujilinga. Akome na mali kama dunia hangaika na itaanguka, haitainuka tena. Koma, koma rafiki yangu, huyu Yesu atarudi tena, na Yesu anarudi tena. Dalili za kurudi kwake zinaonyesha anarudi tena. Amina wapendwa, amina. Yesu anarudi tena, amina. Atarudi lini? Mwambie rafiki yako, na ukumbuke vile nilikuambia jana, mpaka ushike yeye bega, maana watu huwa hawaelewi wako wapi. Mwambie Yesu anarudi tena. Twaweza karibu kiasi gani? Ni tunaweza kujua. Wanafunzi wali kuhusu siku za mwisho, na walipomuuliza wakiwa wameketi ili waelezwe atarudi lini, Yesu akawaambia, haya mtakapoona lile chukizo la uharibifu, hilo lililonenwa na nabii Danieli limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Kile kitafanya usielewe ni kutosoma. Lakini inasema haya yote mnayoyaona, zitakuja siku ambapo hakuna hata jiwe moja litakalosalia katika kila kitu kitaharibiwa. Hiyo ni Luka 21, hatutasoma. Ni huyo ni Yesu alitabiri. Na aliposema hivyo mwaka wa 70 AD, General Titus aliangamiza hekalu kule Yerusalemu. Wana wa Israeli wakabebwa mateka, wakapelekwa Babeli, wakashikwa mateka, wakapelekwa Babeli, na hekalu likaangamizwa. Hawa ni wanadamu wa miaka hiyo waliangamiza hekalu. Kama hii ilitabiriwa na ikatimilika, kama Nebukadneza alikuwako hii dunia na akalishwa nyasi miaka 7, alipoleta fujo alitumwa compulsory leave 7 kwa msitu. Serikali ya Amerika kuongea maana haikuwako. Serikali ya Kirumi haikuongea maana haikuwako. Nebukadneza alikuwa emperor aliyetawala the Babylonian Empire mwaka wa 606 BC mpaka 538 BC, na yeye alikuwako, alitawala miaka 43 wakati alipoleta kiburi tu malingo peke yake msituni, compulsory leave miaka 7. Mke akabaki bila mume, ufalume ukabaki bila mfalme, bodyguard akabaki bila kazi, mwanaume msituni bila blanketi, Bila jiko. Akaenda, Mungu akamwacha. Akakutana na wanyama wa porini, akala nyasi kama mnyama, makucha yake yakawa marefu, manyoya ikamtoka, na ajabu fahamu zikamuishia, akakaa kama mnyama. Huyo ni Mungu alimfanya Nebukadnezar. Swali ni hili, wewe ni nani? Muulize rafiki yako, wewe ni nani ndio ulete maringo? Muulize, wewe ni nani? Na usiogope, muulize. Hakuna mwanadamu hana maringo. Hata uwe umeokoka kiasi gani, una tumaringo kidogo, tumaringo tumeokoka. Kwa hivyo unaringia waliookoka. Uko na tumaringo fulani hapo, labda ya elimu, labda ya sura, labda ya nyumba yako, labda ya kazi, hiyo tumaringo, lakini unaringia nani? Kama Nebukadnezar alienda msituni miaka 7 na alikuwa mfalme katika empire kubwa. Sasa wewe ni shahidi, huwezi hata kuchaguliwa kiongozi wa mtaa. Hata wewe unaelewa. Hata ile kakazi huko naye ni neema, kuna watu walikutetea, na usipojihadhari utanyang'anywa. Halafu sasa unaringa kwa sababu ya mbingu. Yesu anarudi tena. Elewa, ibomolewa na wakatekwa mateka na wakapelekwa wote Babeli. Ndio sasa hapa kimalizia inasema, hiyo ndio utakaosoma likiwa fungu letu la mwisho. Inasema amebarikiwa mtu wa aina gani? Ufunuo ni 1, fungu nalo ni la 3. Soma.
Ufunuo 1:3 anasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Inasema heri yule anayesoma na kuyashika maneno ya unabii huu. Halafu inaosema wamebarikiwa wale wanaosikia na kuyatii moyoni yale yaliyoandikwa humo, kwa sababu wakati u karibu. Ukielewa na nabii na uelewe mahali ambapo tumefika na uelewe tumetoka wapi. Wacha nikuhakikishie, kanisani sisi huja, na ikifika jioni kama saa hii unasema ni usiku sana, lakini jana kwa biashara ulitoka saa 4 ya usiku. Kanisani ndiyo usiku, kwa biashara huchelewi. Na uelewe wakati wote neno linasomwa, hata kwa makambi hauendi kutokana na shughuli zako mingi, lakini kwa biashara zako. Lakini nataka nikuambie, Yesu anarudi tena, na hakuna sababu utatoa mbele zake. Yeye anasema namna gani? Anasema tuambie, aliambiwa na wanafunzi, mambo haya yatakuwa lini na ni nini dalili ya kuja kwake? Mathayo 24 fungu la 3, na hatusomi. Halafu akasema kutakuwa na njaa na matetemeko na nchi mahali na mahali. Angalia tetemeko, nyumba zinaanguka. Hii ni dalili ya kwanza, matetemeko, na ndio unaona nyumba za orofa siku hizi zinaanguka hapa Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kenya, Nairobi, mpaka wapi, miji mikubwa, hata ng'ambo. Juzi ile mvua ilikuja gharika, nyumba zilianguka mpaka Saudi Arabia na Dubai, na zinateremuka hivi, unadhani zimeitwa huko chini, na zinateremuka na wanadamu. Imefika ambayo ni dalili ya kurudi kwa Yesu. Maafa ya matetemeko katika miaka tangu 90s, watu zaidi ya 1.5 billion people wamekufa, na wamekufa kutokana na matetemeko ya nchi. Halafu inasema ya pili ni njaa. Huyo mtu unaona hapo si kucheka, anacheka. Ishie, hayuko hai. Amekonda kiwango, haelewi chochote. Hapo kando utaona huyu ni ng'ombe amekufa kwa njaa. Mwanadamu amefanya wanyama kuteseka. Juzi tulikuwa tumeenda kuhubiri sehemu inaitwa Samburu kwetu Kenya. Huko Samburu unafika Isiolo, unavuka sehemu inaitwa Archers Post, tukaingia, tukaenda hoteli inaitwa Samburu Lodge. Halafu tukatoka kwenda kupeana chakula na nguo. Halafu tukaenda Manyata moja. Wakati tulipokuwa tunapea watu unga na nguo tunahubiri. Kaenda kwa Manyata ingine, Mama wakatokea na watoto. Tukaulizana, hakuna wanaume hapa? Ndio tukauliza mzee wa boma yuko wapi? Ndio mmoja akanivuta hapo nyuma, kasema usiulize hilo swali. Ndio unaona yule mama ameanza kulia. Maana ukame ulifanya ng'ombe zake 300 kufa. Mzee akachukua kisu, ile njora, ile kisu, akajidunga na akatoa hivi, aliingiza hivi akatoa, akajiua. Ng'ombe 300. Na haka ni kamoja dalili kamekufa. Na unaona, maana ng'ombe ndio tumaini. Na sasa angalia, na wakati alipofanya hivyo wamebaki hapo na ukame umezidi. Singependa tuendelee zaidi kwa sababu angalia gharika, watu wanamalizwa na wanaendelea kumalizwa na maji. Manyumba yanaenda, watu wanabebwa, maji inaua, njaa inaua, tetemeko la nchi linaua. Huyo rafiki anakazana, anamwagika chini mwenyewe. Kwisha ndio huyo. Watu watafute kumsaidia. Hiyo viatu haina kazi kwake, ndio anarusha huko, na huku watu wanamwangalia. Angalia hapo uone. Na hii imetendeka hapa kwetu Kenya. Na juzi nilikuwa upande wa Mbeya, hapa kwenu huko chini, watu wengi waliuawa na walizwa na gharika. Na ukiona hivi, ni wewe sawa, lililowapata linakuja kwako. Dalili za kurudi kwa Yesu. Hii ni gharika, na sio gharika ya siku za Nuhu. Imenyesha juzi, Dubai wakafa, Saudi Arabia wakafa, na unashangaa Bangladesh the same, halafu uangalie mpaka Brazil wanakufa, Kenya zaidi, Tanzania nchi jirani. Na walisema kipunga kiko baharini na kinakuja kitagonga Dar es Salaam na kitagonga Mombasa. Hiyo ni habari inasemwa huko, tunaweza hata kutoendelea kuona. Watu wametokea kujionea, wanaitwa the onlookers wazuri, magari inabebwa. Na hii yote ni dalili za kurudi kwa Yesu. Elewa mapema, mambo haya hayakuweko, yamekuja. Itakapokupata utafanya nini? Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Halafu nasema kutokana na utafiti wa mazingira wa Umoja wa Mataifa, hekta ama hectares bilioni 3 za ardhi yenye rutuba imeharibiwa na shughuli za binadamu tangu 1945. Angalia hiyo tutoto, si kwamba wametoa nguo kuoga, hawana nguo. Na vile unavyoona hizo tumbo, angalia hiyo watu ambao wanaishi duniani, asilimia 60 hawana afya nzuri, ni wagonjwa. Huyu unamuona si mzee, lakini angalia mikono yake kama miti. Hii si jiwe limewekelewa mawe, hiki ni kichwa, hiki ni kichwa, haya ni magoti, na huu ni mkono kuanzia hapa kundi hivi, ndio ugundue si mtoto. Amejikunja kwa njaa. Na wewe ni shahidi, umekula asubuhi na umekula mchana, na usipopewa ya jioni utagombana. Lakini hawa hawajapata kitu. Tutakuja kuendelea ili tuweze kuona, kwa sababu yako hapa na shida iliyoko hapa huwezi kuvumilia kuendelea kuona, kwa sababu haka ni katoto, na hapa ndama amekufa, na hapa nyumba zimezama, na hapa vita ya kimataifa, ya kikabila, si ya kimataifa, wote wanaendelea kuangamia. Na ukiona katoto haka kamekondoa macho hivi vile unakaona, hakajui mama yuko wapi. Matatizo ambayo ni ya ajabu. Kesho tunakuja kuanzia hapa. Hii ni njaa, ukisoma hapa juu ni njaa kali Southern Sudan. Angalia hiyo macho. Na ndio hiyo unasiambiwa the born baby, ndio hayo matatizo. Jioni ya leo ni wangapi mtamwambia Yesu, Baba, utakapokuja na ufalme wako unikumbuke mimi niwe mmoja wao mbinguni? Inua mkono.
Na kwa sababu uko kwa giza, simama. Na ukisha simama, hama kwa viti, njooni hapa kwa mwangaza tuweze kuomba. Hama kwa viti, kuna giza. Kesho najua taa itawekwa huko ndani. Hama huko gizani, njoo hapa kwa mwangaza. Na wachungaji walioko nayo wasonge hapa karibu, ndio wawili wataomba. Njooni hapa kwa mwangaza. Tunataka kufanya maombi. Tunataka kufanya maombi. Wale mko huko nyuma, naona mwingine ameketi kwa viti. Hama kwa viti, either uje mbele ama urudi nyuma ili tuwe na gap. Songeni, songeni kidogo. Tunataka tufanye maombi ya pekee. Asante, usifike hapa, asante. Pastor, utafanya maombi, utapewa mic. Nataka tufanye maombi ya pekee jioni ya leo. Tunapofanya maombi ya pekee kwa kila mmoja ambao hapa, nataka nikujulishe wewe unaweza kuwa uko na insurance, life insurance, lakini nataka nikuhakikishie haikusaidii. Your life insurance haitakusaidia. Wakati njaa kama hii, matetemeko ya nchi yanapokuja, wakati gharika inapokuja, nataka nikuambie mapema dawa zima ili tuweze kuomba. Juzi mvua ilipozidi kwetu Kenya, halafu ikaingia sehemu kwa Mai Mahiu. Maji yalitoka kule mlimani mahali hakukujulikana, ikapitia kwa mawe, ikaja ikilima mawe, ikaenda ikabomoa nyumba za watu na ikateremsha mpaka huko mbali. Pasa mmoja rafiki yangu, yeye nilimuona kwa runinga akitoa ushuhuda, alisikia pu sauti kubwa, na alipotoka nje aliona maji huko juu, hakujua kama ni maji ama ni mawingu. Anasema alitoroka na towel. Hata mke wangu akaniambia, si unaona sasa hata ukihubiri ambia watu wawe wakilala na nguo, maana hujui siku za kutoroka. Yule ambaye amezima mic hakujua, ndiye akasema, yaani unalala starehe, unatoa nguo kama umetoka kuswim. Alipoona hivyo alichukua tawelo akatoroka. Mke wake alipotaka kumfuata, watoto wakaitana, mama akarudi. Mama aliporudi alipatwa na hiyo kipunga kubwa, na mwanaume alitoroka akiitana na anaita majirani, na ameacha mke na watoto. Wakati wa kifo, hata ukiona mtu mpenzi wako anakutisha, unajua nakupenda sana, naweza kufa kwa ajili yako. Ndume ilitoroka na towel, mke akabaki akiokoa watoto, wakapatwa. Nyumba yake kubwa ilibomolewa, kila kitu ikabomolewa, gari lake la Prado likabebwa, lilienda likawekelewa kwa kuni. Wale tumetoka Kenya mmeona hiyo Prado ikiwa haina kitu, imeng'olewa viti ndani, kila kitu, hata magurudumu ingine. Maji ni nguvu kali, iliwekelewa mahali juu ya miti. Mke wake alibebwa, watoto walibebwa. Baadaye alipofika huko, maji yalipoisha, kukienda kupambazuka, akarudi. Na ajabu ni kwamba maji yalikuja saa 9. Hata we piga picha saa 9, huo umelala na ndoto za aina fulani, hata kama uko na nguo ni zile za kulala na viatu hauna. Yeye hakubeba hata slippers, alitoroka mguu kavu. Zoea, zoea mapema kabla vita, tembeaga mguu kavu vile ulizoea, siku ingine utaona. Yeye akapelekwa na akarudi. Aliporudi sasa kuangalia mahali kulikuwa na nyumba hakuipata, gari hakuna. Halafu baadaye the following day kukipambazuka, ndiye aliambiwa mtoto wako amepatikana kwa fulani. Yaani katoto kaliletwa na maji, kakaja kakiitana kakilia. Jirani ambaye nyumba yake ni ambao na haikubebwa, za mawe zilienda.
Huyu na ako karibu na mto, ndiye aliokoa katoto. Akawekwa hapo, ndio alienda kukatafuta, akashangilia, akaambiwa kijana yako mmoja mkubwa hajulikani, maana ameonekana mahali hayuko hai. Alipouliza kama yuko hai, akaambiwa hatuna uhakika, lakini amebebwa na Land Rover ya polisi. Ukisikia Land Rover unafikiri kuna mtu yuko hapo. Baadaye masaa mengine mchana akaambiwa mke wako amepatikana na amepelekwa hospitali. Mchanga umeingia kwa masikio mpaka ndani, umeingia kwa mdomo mpaka kwa tumbo, yaani kila mahali, lakini yako hai. Huyo mama anaendelea kutibiwa. Tukitoka hapa tunaenda kuwatembelea na tukiwa na timu ya wageni ambao tuko nao. Yaani saa 9 umelala. Dunia imevunjika, dunia itaanguka, wala haitainuka tena. Utakuwa wapi? Hata wewe fikiria utakuwa wapi. Ni wapi laini yako na mbingu imepitana? Wewe ndio mmoja kati ya wale wanaharibu sabato kila wakati. Wewe ndio ambao unapiga chenga chenga hapa na ukora kila wakati. Wewe ndio mmoja ambaye unaenda safari na unafanya hii na hii siku ya sabato. Unavunja amri za Mungu. Na sasa umekaa kama malaika unataka kwenda. Huko unaenda ndio wanakuona na wanakujua. Na wakisema hauendi unamalizwa kabila. Halafu ungojee kuangamia. Nataka tufanye maombi ya pekee hapa. Wale wote walikata kauli na wameamua, Baba wa mbinguni awatakase, wasimame kulingana na mpango wa Mungu. Tuliwaombea jana hapa, kama wako mbuje, na kama kuna mwingine siku ya leo unataka njia zako ziweze kutengenezwa, ukae kulingana na mpango wa mbinguni, njoo hapa. Ndio nilisema wachungaji mngekuwa hapa karibu, Pastor Gitonga na kuona huko, ili muwapokee. Songa karibu, panga laini hapa ili tuweze kuwaweka mbele za Bwana. Na nataka nikuambie rafiki yangu, usijifanye. Wacha nikuhakikishie, mbingu inakujua mpaka moyoni, usijifanye. Wewe ndio umekuwa ukiandika kwa simu yako, unaandikia yule dada, unamwandikia ukora wa milele, hata malaika wanatetemeka na wewe. Lakini ukiwa hapa unakaa malaika wa mbinguni na unasikia kama ni nyimbo zinaimbwa mbinguni ukiwa hapa. Hakuna. Hata huyo pasta nyumba yake ilibomolewa na wengine wamekufa, watu zaidi ya 60 wamekufa. Wewe ni mzuri kualiko kwa njia gani? Ni nani huyu ambaye amekuwa akienda hata safari, unaenda harusi, unaenda nini, unaenda raha zako siku ya Sabato kama si wewe? Na mimi sitaki hata kuongea zaka niseme mwizi wa zaka, maana hawa ndio wengi. Sasa mimi naongea tu ya wale wanatayarishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Simama ile ya mbele. Hii laini nyekundu, simama hii. Songa mbele, songa mbele, usiogope. Na usiogope mtu yoyote, songa hivi. Usiogope mtu yoyote, songa hivi, wapange hivi. Usiogope mtu yoyote. Umekuja kwa sababu ya Yesu. Amina. Haleluya. Tuko hapa wiki hii mpaka Sabato na wiki ijayo mpaka Sabato. Piga moyo wako konde, jihoji. By the time tunamaliza, dalili za kurudi kwa Yesu na kurudi kwake, na watu wakiwekwa alama ya mnyama. Kufikia Jumatano tumeingia kwa alama na muhuri wa Mungu. Ndio utajua wewe uko namna gani. Nyumbani kwako hufanye maombi asubuhi na jioni, hauimbi na mke wako na watoto. Unaingia tu pu. Na saa ya kutoka ni kama hata afadhali ndege. Maana kakiingia kwa kiota kabla akajarara kanaimba nyimbo ndege, kanaimba nyimbo na akajaokoka. Na kangejua kusoma Biblia, kangekuwa kuna Biblia ya ndege kangeisomea hapo. Unasikia wanaimba hapo. Na asubuhi kanaimba kabla akajaondoka. Wewe unaingia tu pu. Unafagia chakula na mnagombana. Unaenda kulala hivyo. Kesho unatoka. Lakini si wewe, nyinyi mko hapa Dodoma Central, maana siwajui, sijakuja kwenu. Mimi nasema wale wa huko kwetu Kenya ambao ndio hufanya hivyo. Lakini kama uko hapa na unafanya hivyo, njia zako na Mungu ziko mene mene tekeli na peresi. Usimdanganye Mungu. Njoo hapa mbele tuombe na wewe. Sasa hivi Nitauliza Pastor Lawrence Gitonga, utaomba. Pastor Moses, utaombea hao waliojitoa. Gitonga, utaombea wale wako karibu kujitoa na hawajajitoa. Na kama unaelewa upumzike sabato ya Mungu ambao ni muhuri wa watu wake, na usimame huko nyuma, uje hapa mbele. Ndipo pastor wetu, our host pastor, tufungie na ombi la mwisho. Hawa wote wanaomba na maombi mafupi. Pastor Lawrence kuja upande huu mwingine, wale wote wanaomba, utaomba, pastor aombe, pastor wetu atufungie. Sisi zote tuko hapa tundipo tuombewe. Tunaimba fungu la kwanza na la mwisho, sioshwi dhambi zangu, na la mwisho yashinda ulimwengu. Sioshwi dhambi zangu,
Damu yake Yesu,
apendezewi Mungu, bila damu yake Yesu hakuna kabisa yashinda ulimwengu,
bila damu yake Yesu, bila damu yake Yesu
na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa.
kabisa. Bila damu yake Yesu. Tunyenyekee tupate ombi. Baba Mungu wetu isiye mbinguni, na ndani ya mioyo yetu kwa imani ni jioni njema. Tunasema ni asanti kwa neno ambalo tumesikia kupitia kwa mtumishi wako Joshua, na kwa njia kipekee tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu na dada zetu ambao bado wako katika bonde la ukata shauri. Wajalie ujasiri, wajalie uwezo wa kuamua na ukubali kama Bwana mkombozi wa maisha yao. Wanapokaribia kiti cha neema ili wapate rehema na neema ya kuwatosha katika mahitaji yao ya kiroho. Hebu Mungu atendee kadiri ya mapenzi yako, na zaidi ya vyote baraka ziwe juu yao pamoja nasi. Wokovu dumu ndani ya mioyo yao na hata vizazi vyao vyote, maana tumeomba katika Kristo aliye Bwana wa Sabato, Bwana mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Uishie milele Baba wetu, twaja mbele zako wakati huu mwema jioni ya leo. Asanti kwa sababu ya neno lako ambalo limetolewa na mtumishi wako, na asanti kwa sababu ya kutuguza kila mmoja wetu ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara kwa ya pili. Hakika dalili zinadhihirisha ya kwamba hakika unarudi. Mbele zetu tunashukuru kwa sababu kuna wana wako ambao Baba wetu wamesema ya kwamba hakika wangetaka kutembea nawe milele na milele. Ninawakabidhi mikononi mwako kwa njia ya kipekee, uweze kuwapa nguvu na kusimama vyema. Tutasema kama vile wana wa Israeli walivyosema ya kwamba bila wewe hawataweza kwenda, lakini ukiwa pamoja nao Baba wetu watakuwa washindi milele na milele. Na wakabidhi mikononi mwako, uweze kuwashika mkono, uweze kutembea nao na uweze kuwashindania katika maisha, ili Baba wetu wakati utakapokuja na ufalme wako tuweze kusema kwa sauti kuu, huu ndiye Bwana ambaye tulikuwa tunangojea. Najua kwamba utawapa ushindi kutoka siku ya leo, ili jina lako litukuzwe milele na milele. Fanya mapenzi yako katika maisha ya kila mmoja wetu, na jina lako litukuzwe milele na milele. Wanapoondoka na kuelekea nyumbani, Naomba ya kwamba ujasiri na nguvu inayotoka kwako iweze kudumu kwao milele na milele. Ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Baba yetu mfalme wa mbinguni, asante kwa kutuumba, asante kwa kutukomboa, asante kwa fursa ya kusikia neno lako jioni ya leo. Tunaomba e Mungu, neno lako sasa likapate nafasi katika mioyo yetu, likaote mizizi, likazae matunda, na katikati yetu yeyote anayeomba msaada wa uponyaji akaupokee jioni ya leo. Yeyote anayeomba msaada wa baraka za wokovu na utakaso akapokee kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Mungu wetu wa mbinguni, yeyote anayeomba mbaraka wa kubatizwa ili aweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, Bwana mpe ujasiri, mpe nguvu, aweze kusimamia maamuzi yake. Fursa hii isipite bure. Lakini zaidi ya hayo, Mungu wetu wa mbinguni, tunakuomba ya kwamba ukabariki mikutano hii. Kila mmoja anayesimama katikati ya watumishi wako mahali popote kwa nafasi yoyote, Bwana ukamfunike kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sauti za kibinadamu zinazotoka mioyoni mwao katika vinywa vyao zikabadilishwe kuwa sauti kuu inayosikika mioyoni mwetu kwa nguvu zaidi, ambayo italeta mabadiliko ya wokovu katika maisha yetu. Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba ya kwamba katika mikutano hii ukajitwalie watoto wako watakaookolewa. Zaidi ya hayo, watoto wako sasa tunatawanyika kuelekea nyumbani. Turejeshe salama. Kabariki kazi za maisha yetu na familia zetu. Lakini pia kwa neema yako tulete tena kesho. Sio peke yetu, tuje pamoja na watu wengine ambao nao watasikia neno hili na kuponywa na kuandaliwa kwa umilele, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kabla hatujatoka, wale mko hapa mbele, kesho saa 10 tutakutana hapa.